Jambo Tanzania, kwa majina naitwa Ali Gamba, ni rais wa serikali ya wanafunzi CBE Kobeso. Leo nimepata bahati ya kuweza kufika kituo cha afya cha Mnazi Mmoja na kuweza kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama na watoto. Kampeni hii imeandaliwa na tawi la CCM la vijana CBE, na mimi nikiwa kama rais wa viongozi na wanafunzi wa CBE, tuliona ni jambo la muhimu sana kuparticipate. Tukaona kwamba kuna msingi mkubwa katika kujenga nchi yetu, na sisi kama vijana ama walezi wa taifa hili tuliona ni sehemu muhimu sana sisi kuweza kujitoa ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna vizazi endelevu na tunaweza kutoa mchango katika kuboresha afya za kina mama na watoto Tanzania. Nitoe rai kwa serikali za wanafunzi ama NGOs ama taasisi zingine zote kwamba kampeni hizi ambazo sasa zinaongozwa na makamu wa rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu, tuweze kuziunga mkono, tujitoe kwa wingi. Hiki kitendo tunachokifanya sio kitendo tu cha uzalendo, bali ni kitendo ambacho kama kiongozi kinatufanya kuwa sehemu ya solution, kwa maana tunaweza kutoa majibu katika changamoto inayokumba hasa katika sekta ya afya. Hivyo napenda kuwaomba viongozi wenzangu katika taasisi ama vyuo vingine waweze kujitoa kushiriki na wao kutoa nguvu zao kuhakikisha kwamba katika kila kituo cha afya kuna damu za kutosha na zitaweza kuokoa maisha ya watu. Kitendo hichi ni kitendo cha kizalendo na kitendo ambacho kinampendezea Mungu kwa maana ya kutoa thawabu kwetu sisi. Hivyo napenda sana kuwashukuru tawi la CCM CBE kwa kuandaa hii event ambayo ni event jenzi na inatengeneza jina la chuo pamoja na chama.
Majina naitwa Ramadhan Singa, ni spika wa bunge wa Chuo cha Elimu ya Biashara kwa maana CBE, lakini pia ni spika wa bunge la vijana Tanzania. Tumekuja hapa kama wanafunzi tawi la chama kuweza kuhamasisha uchangiaji wa damu, lakini pia kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwemo usafi. Ni wito wangu kwa matawi mengine, lakini pia kwa maana ya vyuo kuweza kuja kuchangia kama hivi damu. Tunajua kabisa ni swala ambalo kila Mtanzania ana haki ya kuchangia kwa sababu ya uhitaji kwa wagonjwa ambao wapo hospitalini. Kwa hiyo sisi CBE tumeanza, lakini pia nawahimiza kutoka wawakilishi kutoka vyuo vingine waweze kuja kuchangia, sio tu hapa Mnazi Mmoja, bali katika vituo vya karibu katika mazingira yao, ili kuweza kufanikisha harakati za ama juhudi za serikali ya awamu ya tano katika sekta hii ya afya.
Naitwa Hermina Joseph Ndunguru, natoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha na Mipango IFM, ni katibu hamasa la Umoja wa Vijana CCM pale. Leo niko Mnazi Mmoja, nimekuja kujumuika na ndugu zetu kutoka Chuo cha Biashara CBE kwa ajili ya kuchangia damu kwa wagonjwa ambao wako Mnazi Mmoja. Umoja wetu sisi na CBE kama umoja wa Chama cha Mapinduzi walitualika na sisi tumepokea mwaliko wao, tumekuja kwa pamoja tushirikiane ili tuweze kuchangia damu vile itakavyowezekana kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wako mahospitali wanaugua kwa kukosa damu. Kwa hiyo tunawashukuru, tumekuwa pamoja, tumepokelewa vizuri. Hivyo tunaamini damu yetu hata kama itakuwa ni kidogo, lakini ni nyingi kwa sababu inaenda kuokoa maisha ya wagonjwa, hata kama ni wachache, lakini tumeokoa maisha yao. Natoa mwaliko kwa vyuo vingine vyote, vijana wenzetu tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutoa damu. Kuna watu wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Kwa hiyo tunazo nguvu, tunao uwezo wa kwenda kuwachangia damu wakaweza kuongoza maisha yao. Tunawakaribisha chuo kama DMI, Mwalimu Nyerere, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tawi lao DUCE, kwa pamoja tushirikiane kutembelea vituo vya afya vilivyo karibu ili tuweze kuwachangia damu wagonjwa wetu.
Majina anaitwa Hadija Saleh, ni katibu wa tawi la UVCCM CBE. Kipekee ni wapongeza wanachama wote na wanafunzi kwa ujumla ambao wameweza kujumuika nasi siku ya leo. Kwa nini tumeamua hivi? Lengo ni kuunga mkono kauli ya mama yetu Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inayosema kuwajiongeze tuwavushe salama. Sisi kama vijana wa CBE tukasema kauli hii tunaiunga kwa vitendo kwa kuja kuweza kuchangia damu ili kuokoa maisha ya mama mjamzito pamoja na mtoto. Kipekee nimefarijika sana kuwaona wanafunzi wamejitokeza kwa wingi. Kwa hakika ni jambo la kizalendo.
Kama tunavyojua damu haiuzwi wala huwezi kununua. Mgonjwa anapofika hospitali anahitajika kuongezewa damu. Kama haipo tayari inaweza ikaleta vifo mbalimbali. Lakini sisi kwa kulitambua hilo tumeweza kuhamasishana na kuweza kufika mahali hapa pamoja na kufanya usafi. Rai yangu kwa vijana wenzangu wenye afya na wenye nguvu, ili swala la kujitolea damu ni swala ambalo halipo kisheria wala huwezi kulazimishwa, ila kama utaguswa na kama ni mzalendo wa nchi yako, ni mzalendo wa jamii yako, unaweza kuja kujumuika nasi kwa siku ya leo, lakini hata kwa siku za baadaye mnaweza mkajiorganize na kuweza kuchangia damu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Halima Isa, ni mwanafunzi katika chuo cha biashara CBE. Tumekuja hapa leo kutembelea katika kituo cha Mnazi Mmoja kutokana na kama kauli mbiu ya mama yetu mpendwa wetu Mama Samia Hassan Suluhu inayosema kwamba tujiongeze kuwavusha salama. Hii ina maana gani? Kwamba sisi kama sisi vijana pamoja na wananchi kwa ushirikiano wetu tunatakiwa tujiongeze ili tuweze kuwakomboa wale wote ambao wenye uhitaji wa damu salama, hususan wamama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Hivyo basi sisi kama umoja wa UVCCM CBE tuliona kwamba hili swala ni nyeti na hili swala ni swala ambalo linahitaji hali ya umakini. Kwa hiyo tukaamua kuandaa shughuli kama hii kwa umoja wetu ili tuweze kufanikisha hili swala. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na katika vyuo vingine waweze kutumia hii fursa, waone kama chachu ya mwendelezo, waweze kulifanya swala kama hili ili kuweza kusaidia kupunguza vifo vya mama na watoto. Kingine ambacho tulikuwa tunaona hili swala tunaomba liwe endelevu. Sio kwamba mtu umekuja kutoa tu leo damu ikaishia hapa. Hapana. Damu ni bado inahitajika, inahitajika kwa hali ya juu. Tunachohitaji ikifikia mwaka 2025 kwamba damu ipatikane kwa wingi na hata hivi vifo ambavyo vinaendelea vizidi kupungua.
Kwa jina naitwa Marwa W Marwa, nikiwa kama mjumbe na mwanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara, yani CBE, tawi ama campus ya Dar es Salaam. Napenda na nafurahi kujumuika na vijana wenzangu kwa hamasa tuliyoipata kutoka tawi letu la vijana wa CCM kupitia chuo chetu kuja kuchangia damu katika kituo cha Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuweza kuokoa au kusaidia wale wote wenye uhitaji katika kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa linaloenda katika misingi iliyo imara ya kiafya, kiuchumi na vitu vingine. Sisi kama vijana na kama wanachuo tunawahamasisha vyuo vingine na vijana kutoka sehemu mbalimbali iwe kama chachu ya wao kuweza kusaidia kuchangia damu katika unit ama katika hospitali zingine zilizoko karibu na wanakotoka. Sisi kama vijana wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunalijenga na kulinda taifa lililo imara katika hasa upande wa afya.
Kwa jina naitwa Hidaya Abdul, ni katibu hamasa wa tawi la CBE. Napenda kushukuru uongozi mzima wa hospitali ya Mnazi Mmoja kutupokea sisi viongozi wa CCM wa tawi la CBE katika event yetu ya uchangiaji wa damu katika hospitali yao. Vile vile na kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kauli mbiu yake jiongeze tuwavushe salama. Nashukuru na naomba wanavyuo wengine waige mfano huu ili tuweze kuokoa mama na mtoto katika taifa letu.
Majina naitwa Omari Hassani Mazije, ni mwanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara, nachukua kozi ya Business Administration mwaka wa 3. Kwa namna ya kipekee nipende kuishukuru hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kuweza kutupokea sisi vijana wa CBE tawi la UVCCM kwa ajili ya kuja kuchangia damu na kufanya usafi tukiwa tunaiunga kauli mbiu ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu kwamba tuwavushe wale wenye uhitaji wa damu. Kwa namna ya kipekee naomba nisiongee mengi, ila tunashukuru sana. Tunaomba vyuo vingine viige mfano huu ili tuweze kuhamasisha sekta ya afya. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.